Habari na karibu tena mpenzi mtazamaji wa SQF TV katika kipindi chetu bora cha Malezi Bora Taifa Bora, na nina imani kabisa wiki nzima hii ya leo umekuwa ukipambana na majukumu ya kila siku ya hapa na pale, na nina imani kati ya hayo majukumu yote lengo lake kubwa ni kutimiza malezi. Na siku ya leo tutakwenda kuzungumzia habari ya malezi kwa mtoto aliyoko tumboni, na tutagusa mawili matatu kuhusiana na malezi bora taifa bora kwa mtoto ambaye bado hajazaliwa. Niko na Pastor Lubua, Fadhili Lubua tena, na nina imani ya kwamba bado ana mengi ya kuzungumza nasi mpenzi mtazamaji. Pastor Lubua, karibu sana. Hapa ni SQF TV na tunabarikiwa kuwa na wewe, na uwepo wako kwa kweli unatosheleza, watazamaji wanafurahi na wanapata content nzuri.
Asante sana.
Kipindi kilichopita tulizungumza habari ya malezi na tukasema malezi huanza na maandalizi makubwa hata kabla mimba haijatungwa. Je, mimba inapotungwa ni nini walezi hawa wanatakiwa kufanya? Je, wanachotakiwa kufanya ni wao tu au hata jamii inayowazunguka kuna jambo wanatakiwa kulifanya?
Juzi ama kipindi kilichopita tuliona kwamba malezi yanategemea maeneo matatu: nyumbani, eneo la dini kanisani au msikitini, lakini pia shuleni. Hivyo basi hawa wawili wanapopanga, tulisema kutoka kuwa baba, amini kutoka kuwa mume na mke ili kuwa baba na mama, wanatakiwa kuangalia hayo yote, kwa sababu pia kutungwa kwa mtoto na maendeleo yake tumboni vinaendana sana na kinachopatikana sasa za mwisho shuleni, kinachopatikana nyumbani, nyumba ya ibada na kwenye jamii inayomzunguka kama eneo lake la kazi.
Kwenda kuwa baba na mama. Okay.
Hivyo vitu vitatu hivyo lazima waviingize katika mjadala kwamba itakuwaje basi hayo mazingira na watu wanaozunguka eneo la kazi ama wanaozunguka eneo la jamii waliopo, ama wanaozunguka eneo la nyumba ya ibada wanayoenda, iwe msikitini ama kanisani. Hao wote hao, ama kama kuna wanafamilia wengine walioko nyumbani mbali na huyu mume na mke ambao wanataka kuwa baba na mama. Kumbuka mpendwa msikilizaji na mtazamaji, hapa tunajikita na eneo mojawapo muhimu ambalo ni malezi, yale ambayo tumesema wanajiandaa kisha wanaingia hapa.
Ndio.
Kipindi cha kwanza tulienda sana katika kujiandaa kuja sasa kuwa na mtoto, lakini zamu ya pili mtoto sasa tunataka kuwa naye. Sasa hayo mazingira matatu yajadiliwe kwamba sasa mke wangu na mume tunataka kuwa na mtoto, jamii itatuathiri vipi? Kanisa ama nyumba ya ibada, msikiti vina mchango gani? Lakini pia wanao kuwepo hapa nyumbani, labda ni wao wawili ama ni wengineo ambao wanakuwepo pale, wana mchango gani? Kishapo kufanya maamuzi kwamba tunayetaka kumtengeneza ni mtoto wetu, na kuna namna ambazo tunajiwekea. Huyu mtoto tunataka awe wa mfumo huu, na anatakiwa kuzaliwa kwa sababu anatakiwa kuwa mtu fulani. Na tulisema nguzo kubwa ni dua. Mwenyezi Mungu, tunahitaji kupata mtoto, labda kwa moja kwa moja kusema awe wa kiume kama vile alivyoomba Ana, ama kusema Mungu yule utakayetujalia. Na pia anayezaliwa zamui tunatamani kupata labda daktari, injinia, ama mchungaji, mwalimu, mhandisi wa namna yote ile, ama mtaalamu wa namna yote ile. Mnamkabidhi dua Mwenyezi Mungu, lakini tupatie mtoto ambaye atakuwa mbaraka kwetu, atakuwa mbaraka kwa jamii. Kwa hiyo mtoto ana mahusiano ya wazi na wazazi kwanza, lakini anaweza kuathiriwa na pia kuiathiri jamii kwa mtazamo chanya hapo baadaye, ikiwa watajua kwamba sio wao tu wanaohusika katika hili, lakini na jamii inayozunguka, kwa maana ya maeneo hayo makubwa, eneo la kazi ama jamii iliyopo karibu, ndani au nje ya nyumba, lakini pia na nyumba ya ibada. Kwa hivyo nimejaribu tu wazo hili kuwa pana, ili pia wawili wetu hawa ambao wanasikiza kipindi hiki wanataka kuingia kwenye tasnia ya malezi wajue, mbali na kuwa walijiandaa katika nyanja zile ili kuingia sasa katika wazo la kuwa na mtoto, sasa mimba kabla haijatungwa wanatakiwa kujua inaenda kutungwa, lakini inaweza kuwa na matokeo ya namna gani na huyu mtoto atakuwa nani, kulingana na maeneo hayo ambayo nimesema ni muhimu, maeneo mtambuko ambao hayo yote yanakuwa na mchango kwa namna ambavyo itakuwa.
Ni namna gani? Unataka kusema ya kwamba yawezekana wengi wamezaliwa na hawajui katika maisha yao wao wamezaliwa kuwa kina nani?
Mimi nataka nikwambie ile swali Manoa alimuuliza malaika lingekuwa swali ambalo wengi wanapaswa kumuuliza Mwenyezi Mungu.
Okay.
Wazo la kwanza, sasa tunaenda kutafuta mimba. Kwanza nitarudi huko kitaalamu, manake nazungumza pia kama daktari lakini pia kama mchungaji. Nianze kama mchungaji. Ikiwa wazo litakuwa limeanza na Mungu, kilichopatikana kwa maombi ama kwa dua kinalindwa kwa maombi ama kwa dua.
Okay.
Naomba nirudie kauli, kilichopatikana kwa dua ama watu wengine wanasema kwa maombi, kinalindwa kwa maombi. Kwa hiyo mtoto yeyote ambaye ameanza chanzo chake ni Mungu, huyo mtoto akipatikana kutoka kwa Mungu analindwa na Mungu.
Okay.
Kwa hivyo hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo tuna wengi sasa, kwa sababu tu walikuwa kwenye mchezo wa kujamiana, wanajipata mimba imeingia. Mwingine anaanza kichefuchefu, kukohoa, kizunguzungu, anaanza mikojo inakuwa sasa hivi ni nini kinanipata hapa sasa?
Ndio nakumbuka sasa.
Ndio anaenda kutafuta, anapima, anaambiwa una mimba. Into surprise, anashangaa mbele ya mtu wa maabara, anashangaa mbele ya daktari, anashangaa anapojipima mwenyewe kwa kutumia vile vipimo ambavyo wengi huchukua tu uchochoroni hapo pharmacy na kwenda kujipima, na anajipata tayari ni mjamzito. Huenda amepata kwa kutokutarajia, lakini anajiona kwamba nilijamiana kipindi cha hatari, ama inawezekana ndio maana na wengine wanahisihisi tu ama kushtukizwa na majibu. Kwa hiyo hao ni wengi, na sijui mimi na wewe tumezaliwaje mtangazaji, huenda kwa maombi na kwa majitihada za maandalizi, ama huenda na sisi pia tulishtukizwa na ikajitokeza kuwa pale. Lakini wakati namuuliza mama kidogo kwamba ilikuwaje, anasema aliishia tu kusema nilipogundua kwamba upo ndani ya tumbo langu niliingia katika maisha ya maombi. Sikutaka kuchimba sana, unajua mzazi huwezi ukamchimba sana. Sasa na mimi nataka kuambia vijana angalau kabla ya kuingia katika tendo hilo, wengi wameshtukizwa, wengi wamejikuta, wamejipata tu ama wamekutwa katika tumbo la mama, na sasa ndio mama anaanza kujirekebisha na kujirudi. Lau kama wengi wangeanza kwa kujiandaa, chochote kisiingie tumboni, mbegu isitoke, yai lisirutubishwe bila maandalizi, na hapo ndipo baadaye tunaweza kupata kiumbe sahihi. Kwa hiyo wengi ni wakukurupushwa, ndugu mtangazaji.
Asante sana. Kuna mahali ulizungumza ya kwamba katika hatua hizi za malezi kuna hatua ambayo mtoto anakuwa na mawasiliano ya direct na mama, na mtoto anakuwa na mawasiliano ya direct pamoja na jamii inayomzunguka hata kama yuko tumboni. Hizi hatua za mimba kutungwa na mahusiano ya direct na mama na jamii, unaweza ukatuelezea kidogo habari yake ikoje?
Jambo zuri sana. Ni vizuri kujua mtoto anapotungwa kunakuwa na hatua kadha wa kadha ndani ya miezi 9. Lakini mtoto anapofika tu miezi 5, sitaweza kuenda kwa undani sana kwa sababu lengo ni kupata ile elimu kidogo. Lakini mtoto anapoanza miezi 5 kwenda miezi 6, ubongo unaanza kutafsiri mambo, hasa miezi 6 kwenda mbele. Na wakina mama kwa kutokujua wamewaingiza watoto kwenye masengenyo, wameingiza kwenye vurugu, wamewaingiza, yaani mtoto naye amefundishwa kusema. Kwa anajishangaa mtoto amezaliwa baadaye ni mdogo kabisa, yule aliyekuwa akimsema vibaya akija analia, maana kabla ya gonge ndo anaanza kuambia ndio huyo mtoto. Ana reflect kabla hajafunguliwa, kuna maneno yamezungumziwa mazuri au mabaya. Kwa hiyo kitendo cha mtoto kukubali mtu ama kutokumkubali Kinaendana na vile alivyotafsiriwa kutoka pia tumboni. Aina ya chakula, mtoto anaanza kutafsiri aina ya chakula sahihi na kisicho sahihi hapo miezi 5 kwenda mbele hapo. Kwa hiyo mtoto anazoezeshwa maji ama juice ama chips ama nini, anashindwa kuzoezeshwa mlo kamili. Na ningemwomba mama na baba ambao wanajiandaa kwa baba na mama wajue matokeo makubwa ya mtoto yanaanza tumboni. Kwa hivyo mama anatakiwa kujipanga, kujua ama kujilazimu kula mlo sahihi wa vyakula sahihi katika mlo wake kamili tangu akiwa tumboni mtoto, hasa katika miezi 5 hadi 6. Lakini pia ni kibiblia, ninapotaka kukupa kijiti kwa swali lingine. Tangu Elizabeti alipokuwa na mimba, ilipofika miezi 6, ili Mariamu mama yake Yesu akonfirm, ahakikishe kwamba haya ni matendo ya Mungu, malaika alimwambia hata sasa nenda kwa Elizabeti. Ikiwa kwa Elizabeti aliyekuwa mzee sana, yeye na mumewe mtoto ametungwa, kwako hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akaenda mpaka kwa Elizabeti. Anafika kwa Elizabeti anakuta mama yuko na furaha kumwona Mariamu, mtoto tumboni akacheza. Yaani ukisoma tu hiyo Luka fungu la 37 kwenda chini, Elizabeti amekuwa na furaha kumpokea Mariamu, fungu la 40, ndipo ana furaha kumpokea Mariamu, alafu mtoto tumboni akafanya nini? Akacheza. Kuna mahusiano kati ya kile mama anachoathiriwa na jamii na kile ambacho kinatokea kwa mtoto. Ikiwa mtoto atakuwa katika mazingira yenye furaha, yenye amani, utulivu, ukarimu, upendo, maombi, shule. Kwa hiyo mama anatakiwa ajifunze kusoma vitabu, ajifunze amfundishe mtoto mapishi, amfundishe mtoto vitu vingi vingi tu ambavyo elimu, ampa mahusiano na vitabu, mahusiano na vitu sahihi, lakini pia ajikwepeshe kukutana na watu wasio sahihi. Yeye mwenyewe asiongee maneno sahihi, yasiyo sahihi, asigombane, asiwe na fujo, awe mtu wa amani, amtafute Mungu, atulie, asikilize nyimbo sahihi, maneno ya Mungu sahihi, maneno ya jamii sahihi. Yaani ajiweke mazingira sahihi, kwa sababu akidhani yeye ni mkomavu kiasi cha kutosha kuchuja, mtoto yule ni mdogo, angalau anapokea chochote ambacho kinatokea katika jamii. Kwa hiyo kuna mahusiano ya ukaribu kabisa.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa SQF TV, mambo ni mazito na nina imani mada ni kem kem. Tunakwenda katika pumziko fupi na baada ya hapo tutaendelea mada yetu nzuri kabisa ya malezi bora, taifa bora.
The Same Qualities Foundation katika kuadhimisha miaka 10 tangu kuanzishwa kwake inakuletea msimu wa 6 wa SQF Cleft Marathon itakayofanyika Septemba mosi 2024 katika viwanja vya Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Mbio hizi zitahusisha kilomita 21 kwa shilingi 30,000, kilomita 10 kwa shilingi 25,000 na kilomita 5 kwa shilingi 20,000. Unaweza kujisajili kupitia lipa namba ya 5427230, jina ni The Same Qualities Foundation, au tembelea tovuti yetu kwa anwani www.samequalitiesfoundation.org. Kwa maelezo zaidi fika katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, hoteli ya Palace ya Arusha na SQF makao makuu yaliyopo PSSF Njiro, au tupigie simu nambari 0766 177 246 na 0769 250 101 au 0759 999 888. Mgeni rasmi katika mbio hizi ni Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mbio hizi zimedhaminiwa na Azam Media, watakuletea matangazo haya mbashara kabisa. SQF Cleft Marathon, hatua moja,
Tabasamu moja.
Na mpenzi mtazamaji wa SQF TV, karibu tena, tunaendelea na kipindi chetu kizuri kabisa cha malezi bora, taifa bora. Na Pastor Fadhili, naona topic zimekuwa nzito sana. Nadhani malezi yamekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo wengi wanasumbuka sana na wanatamani kupata suluhisho, maana Malezi haya yamekuwa na matokeo mengi sana katika jamii yetu. Unadhani katika utungaji wa mimba baba anahusikaje hasa katika malezi ya mtoto akiwa tumboni?
Okay, hapa tayari mimba imeingia na tukubaliane, imeingia baada ya makubaliano ya wote wawili, na panapohitajika wamemwona daktari, wamemwona kiongozi wao wa dini, au wamemwona mshauri nasaha. Na kwa hivyo hawa ni wawili ambao walianza hatua ya makubaliano, mimba imeingia, sasa imekuwa ina miezi 1, 2, 3, 4, sasa tufike kwenye miezi 5 angalau. Ikishafika miezi 5, hapa kuna umakini ambao unatakiwa kuongezeka. Lakini labda nirudi nyuma kidogo. Kabla ya kufika miezi 5, baba na mama ni wadau wa mtoto wote wawili pamoja tangu mimba inapotafutwa, kabla inapotafutwa na inapokuwa imetungwa. Na wanapogundua mimba imetungwa, wote wawili wana mchango. Baba kumpa furaha mama ili mtoto aendelee kutengenezwa katika namna sahihi. Kwa hiyo baba yeye hana pa kukwepa na ana mchango chanya tangu siku ya kwanza. Nimesema kabla ana mchango wa kukaa chini na kukubaliana. Baada ya mimba kugundulika imetungwa, furaha yake ni furaha ya mkewe. Usaidizi wake ni wa muhimu kwa sababu kuna maudhi ya mimba hapa mwanzo. Yaani mama anapata maudhi madogo madogo, kichefuchefu, kichwa kuuma, kizunguzungu, mikojo hapa na pale, kubadilika sasa kitabia.
Sifa za hapa na pale
Lakini anakutwa na maumivu ya chini ya tumbo, anaweza kukazwa mwili ama sehemu fulani za mwili, lakini anapoteza hamu ya kula, akila kidogo anatapika, ubaguzi na uchaguzi wa vyakula, kutokulala ama kulala kupitiliza, hamu ya kufanya kazi kwa kasi iliyopitiliza ama kufanya kazi chini ya kasi. Yaani anakuwa mvivu, tena anakuwa mvivu kupitiliza. Sasa haya yote baba anatakiwa kuyafahamu, amfahamu mkewe alikuwaje kabla ya kupata mtoto na sasa amebadilikaje baada ya mtoto kutungwa. Na ndio maana na washauri hawa wanandoa wanaoanza safari, hata mimi hili nimelitekeleza, mjue mkeo vizuri, mjue mmeo vizuri, anakuwaje na wewe au yukoje kabla ya mtoto kutungwa, hasa mama, na amebadilika kiasi gani. Kwa hiyo baba ana mchango mkubwa na yeye ana nafasi kubwa ya kuamua utulivu mkubwa uwepo kwa mkewe na kwa mtoto ama visiwepo, kwa sababu yeye ndio provider, ni mtoaji. Anatoa nini? Sio pesa tu, anatoa pia na mawanda mazuri ya furaha, mawanda mazuri ya upatikanaji wa chakula, mawanda mazuri ya kusimamia mtoto yule. Kwa hiyo baba yuko kuanzia siku ya kwanza hadi miezi 9, na hata baada ya miezi 9 tutazungumza katika vipindi vijavyo, japo leo tuko katika mimba wapi? Tumboni. Kwa hiyo baba asijidhani kwamba kuna wakati atakaokuja, lakini pia wapi ambapo anatakiwa kusogea karibu zaidi, licha ya kwamba hapa yuko karibu, miezi 5 inapofika na kuendelea, kwa sababu hapa kwanza anamlinda mama na matukio yote ya hatari kama mimba kutishia kutoka, kifafa cha mimba ama kukaza kwa mtoto, badiliko lolote linaweza kutokea, ama damu kujitokeza, ama chochote, dalili ya premature, yani mama kutaka kujifungua kabla ya wakati wake.
kabla ya wakati wake. Okay.
Sasa hayo yote baba anatakiwa kuwa ngangari. Ndio maana tunasema pesa iwepo, lakini pia utaalamu na utashi uwepo. Wapi hospitali sahihi, daktari aliyeandaliwa kumwatendi mke wangu kipindi hiki cha ujauzito, kumhudumia, na hata kwamba lolote likitokea wapi pa kwenda, sio wakati wa kukurupuka. Baba anatakiwa kuwa karibu. Sasa hasa kimalezi, miezi 5 kwenda juu, kwenda 6, 7, 8, 9, anatakiwa kujitambulisha, mtoto amfahamu kabla hajaja duniani, ajisogeze tumboni, acheze naye, amuongeleshe, ambe dadi anakupenda, dadi amerudi kutoka kazi. Anajua okay, sasa hivi sauti hii ni ya dadi. Mama na baba ndivyo hivi wanaongea. Ajihusishe katika mazungumzo chanya, na hapo ndipo mzee anatakiwa kujilinda kauli kwenye matusi, lugha ya kashikashi. Atakuwa kuwa na upendo, hata kama ana shuruti, lakini shuruti yenye nini? Upendo. Anatoa majukumu, anawajibisha, anafanya kwa upendo. Na pia mtoto ajue baba ni nani. Anamjua baba ni wa kupelekeshwa au ni wa kupelekesha, ni wa kuamuliwa ama kuamua, ni wa upendo ama ni wa kukaripia. Mtoto anajua hayo akiwa tumboni
Kwa hivyo wazazi wa kiume wana nafasi kubwa katika uchangivu wa malezi bora kwa mtoto akiwa tumboni.
kuliko hata inavyodhaniwa. Ni ajabu sana, mtoto ameshatungwa, tena ile miezi ndio imefika 5. Kwa sababu ya majukumu yangu namwambia mke wangu nenda kwetu, tutakutana majaliwa, kwa sababu niko busy na majukumu na sitaki kashikashi, na pia nafikiri kumpeleka kule ndio atakuwa anatazamwa kwa ukaribu. Kule anaenda tena kuathiriwa, kupewa tabia ambazo huenda mimi sikuzitarajia. Lakini mtoto huyu awe karibu na baba na mama mpaka kujifungua. Ni bora usaidizi mwingine uwepo hapo karibu ambapo baba na mama wanapatikana. Kwa hiyo ni vizuri pia kuangalia ratiba za kazi ama majukumu ya mama na baba, wajipate karibu, ili huyu mtoto kimalezi aandaliwe kuwa mtoto sahihi. Baba ndiye anamuombea, anambia mtoto karibu tule. Mama anamwambia umemsikia babako anakukaribisha. Hapo ni miezi 5, 6, 7 kwenda mbele. Kwa mtoto kitaswira anatengeneza picha na hawezi tu kuzungumza, na anapozaliwa atamkimbilia baba, mama wote wawili, na pia wanatakiwa kwenda hospitali na mapema. Mtu wa pili kumshika mtoto baada ya daktari ni mama, mtu wa tatu awe baba. Wamshike ili wapate ile love bond hormone, kichocheo cha upendo ambacho mtoto atajua hii ndio harufu, huyu ndiye baba, huyu ndiye mama, kwa kumgusa. Na wanapomgusa tena wao kwa muda wa kutosha, wakati mama tena ndiye atapata muda wa kutosha zaidi kumnyonyesha maziwa ya kwanza, na akiwazoea hawa wawili kwa muda mfupi, hata mtu mwingine akija kumshika, wawili hawa tayari wameshamshika. Msikilizaji na mtazamaji, ninakuambia njia sahihi ambazo zitakutengenezea wewe picha ya kuwa baba, ya kuwa mama. Mtoto huyu atakuwa na sauti ya kwanza ni ya mama, ama baba na mama wanakuwa na sauti ya kwanza kwa uwiano. Lakini mtoto anajua baba ndiye kiongozi kwa sababu alianza kumzoea hivyo tangu akiwa tumboni. Kwa hivyo hiki ni kipindi cha utulivu wa kimalezi, na tukishapo jamii sasa imeanza kuhusishwa. Mama toa miongozo, baba toa miongozo. Tayari hapa sasa mtoto yuko kwenye jamii, lakini tulisema wakati huu wa mimba ni mama mwenyewe ajiongoze na baba. Watu gani sahihi wa kukutana nao, kwa mazungumzo gani, kwa ajili gani? Mama anajikwepesha na mazungumzo yasiyo ya maana ili kutokumwathiri mtoto, hasa ufahamu wa mtoto unapoanza. Lakini baada ya kuwa amezaliwa, ni nani awe karibu? Anazungumza maneno gani? Maneno ya kichawichawi, mara afungwe, mara afanywaje. Mtoto anasikia, yanamwathiri. Kwa hiyo masikio yake yanaanza kusikia kutoka kwenye wale walio karibu. Kwa hiyo hapo mama mkwe, dada mtu, shemeji ama wifi ama nani ama yeyote rafiki anatakiwa aongozwe, maongozi yatokee na mtoto akwepeshwe. Kama wana stori nyingi ambazo zitampeleka mtoto kwingineko, asisikizishwe, wawe mbali na mtoto. Na ndio maana mtoto anatakiwa kuwa maeneo tulivu, nakiwa mziki tulivu, mahubiri ama maneno tulivu, anawekewa ile miziki ya watoto ile ambayo inamfundisha kuhesabu tangu akiwa yuko tumboni mpaka anapotaka kuja kuzaliwa. Kumbuka hapo nilikuwa na chip in sasa anapotaka kuzaliwa, mara ya kwanza anapozaliwa, lakini nataka huko tutapazungumza kwa mapana, nirudi akiwa tumboni, hasa katika hatua za mwisho, ndipo baba na mama wawe makini na ndipo tuenjoy sasa mbele. Sasa nimegusagusa tayari ameshaanza kuzaliwa, bondi nini nini, huko mbele tutayagusa mengine mazuri. Angalau haya machache yanasisimua, yanatia moyo. Kama tungezaliwa katika utulivu huo, tungekuwa bora zaidi ya sasa.
Tungekuwa mbali sana.
Na hata hivyo bado sisi ni bora, hatujilaumu, lakini twajua kuna nafasi kubwa zaidi ambayo sisi sasa tuna nafasi ya kuifanya kwa kizazi chetu. Na bila shaka mama, baba, mzee, una nafasi ya kushauri, na wewe ambaye umeingia katika kipindi hiki ambacho ni tulivu cha kupata watoto ama kujiandaa kwa ajili ya malezi, zingatia haya, hutabaki kama ulivyo.
Asante sana mpenzi mtazamaji, tunatamatisha kipindi chetu siku ya leo, Naam, wiki ijayo tena tutakutana hapa hapa SQF TV studio zetu kwa ajili ya kuendeleza kipindi hichi cha Malezi Bora Taifa Bora. Kama unahitaji chochote kile, usisite kutuandikia swali lako au ujumbe wowote katika komenti yetu, nasi tutakujibu katika SQF TV YouTube channel yetu, na usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare jumbe hizi nzito, na imani kabisa jamii inatamani kupata jumbe hizi, na wewe pia binafsi unatamani kuelimika kuhusiana na malezi bora, taifa bora. Mpaka hapo wiki ijayo, asante na kwaheri.
The Same Qualities Foundation katika kuadhimisha miaka 10 tangu kuanzishwa kwake inakuletea msimu wa sita wa SQF Cleft Marathon itakayofanyika Septemba mosi 2024 katika viwanja vya Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Mbio hizi zitahusisha kilomita 21 kwa shilingi 30,000, kilomita 10 kwa shilingi 25,000 na kilomita 5 kwa shilingi 20,000. Unaweza kujisajili kupitia lipa namba ya 5427230, jina ni The Same Qualities Foundation, au tembelea tovuti yetu kwa anwani www.samequalitiesfoundation.org. Kwa maelezo zaidi fika katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, hoteli ya Palace ya Arusha na SQF makao makuu yaliyopo PSSF Njiro, au tupigie simu nambari 0766 177 246 na 0769 250 101 au 0759 999 888. Mgeni rasmi katika mbio hizi ni Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mbio hizi zimedhaminiwa na Azam Media, watakuletea matangazo haya mbashara kabisa. SQF Cleft Marathon, hatua moja,
Tabasamu moja.